Mafuta juice, mafuta mabichi. Tupigie wanawake makofi. Our second deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Senator Seki na rafiki yangu Mheshimiwa Gogoyo, viongozi wote wa kaunti ya Kajiado na washirika. Mimi naitwa CATE WARUGURU, mimi ni Gitungati, na mimi siogopi kuitwa Gitungati. Mimi ni mtoto ya Maumau, hapana nunua uoga na ile hakuna shida iko hii dunia sisi hatujaona. Kwanza hiyo wabunge umeona wamesimama hapa, hakuna mtu hapa hajalala korokoroni, ni Auntie Jane peke yake amebaki. Lakini yake alilala jela akiwa msichana mdogo kama mimi. Kwa hivyo tumekuja kuwatia nguvu, kwa sababu lazima mkae mkisikia viongozi wenu. Na tukitembea Kajiado mmetuona Kenya ile ingine. Mheshimiwa Senator Seki anajua ya kwamba we are a small team but a very lethal team, and the team that would deliver this country out of the bondage of William Ruto and the Kenya Kwanza regime. Na kwa hivyo sisi watu ya Kajiado tunajua wengi wenu mlikuwa ile mlengo ya ule mzee, lakini wale wachache waliobahatika kama Mheshimiwa Gogoyo na huyu governor to be hapa, tuliwahubiria injili ya kanisa, lakini ilikuwa ni injili ya false prophets, fake gospel, counterfeit. Tumekuja Bishop na Canon kutubu, kusema ya kwamba tulitumia jina la Yesu vibaya. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za William Ruto. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe dhambi za watu wa Yuda, iliitwa Yuda. Bwana, kila uchawi ya kudanganya makanisa na kuwapumbaza tumetubu. Tunaomba hii Kenya Bwana ipate injili ya ukweli. Kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12 inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli. Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawa sawa, mahali ile wanaambiwa ya kwamba wale watu ni wezi, watakufa, hawataki hiyo nafasi ya Biblia wanakata. Shetani ashindwe. Ukitaka kujua nchi iko na Mungu, sauti ya wanabii na watu ya kanisa inapewa heshima. Kama kuna regime inadharau kanisa ni hii. Na mchungaji mnaona anaenda kupewa hiyo pesa, unaona milioni 20. Ni yule ambaye amekubali ile mafuta fake ya kuenda kuambiwa ongea vile serikali inataka. Serikali ni ya Mungu na kila serikali iko juu ya mabega yake. Kwa hivyo mimi watu ya Kajiado niwaambie, don't look at us like we are small. We are big in number and the majority are the silent Kenyans who are watching what is happening in this country. William Ruto hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta ile mzee wa samaki. And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady CATE WARUGURU. Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi?